Ebeneza TV.
Basi mchungaji Mtwanga kaniambia tutakuwa na maombi ya siku mbili. Sasa nikawa najiuliza kwani kufunga siku mbili ndio ni maana ni kitu ambacho sijawahi kabisa. Akasema hapana, nataka tu tuingie tu kwenye mfungo. Nikamwambia sawa. Kabaki pale wote wakaondoka, tukabaki na mchungaji. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi ule, ni maembe yameshaiva na nini, alafu sijawahi kufunga. Alafu ananiambia tunafunga masaa 48 ambayo ni siku mbili. Ilinipa shida sana, lakini nikasema mwanangu, kwa kitu ninachokiona mbele yako, hapana, inatakiwa tufunge. Tulipambana na yale maombi, nikimwambia mzee naomba ruhusa niende nje hapo, ananisindikiza ili kusudi tu nisije nikatoka huko nikala hata embe. Alinibana yule mchungaji, niliona ananitesa, lakini kuna kitu alichokuwa ananisaidia. Nakumbuka tulivyomaliza yale maombi, yani nilikuta fikiri nimekufa, niko flat kabisa, siwezi, maana ni kitu kipya kwangu, afu nimeanza na dozi kubwa namna hiyo. Mchungaji alinitia moyo, akanipeleka nyumbani kwake, kakoroga uji akaanza kuninywesha pale, ndo nakuja kupata fahamu, yani niko chaka chaka kabisa yani. Namshukuru Mungu tulivyomaliza pale, niliendelea kushiriki ibada za pale. Ibada zote ilikuwa ni Jumatano, Ijumaa, Jumapili tunahudhuria. Nimesali pale, nakumbuka ni kama mwezi mmoja tu, kukatokea vita. Wao kwa wao kanisani, kukawa na msuguano pale mkubwa sana. Kanisa lile likafanyaje? Likapasuka, likasambaratika. Sasa mchungaji yule akaniambiaje, bwana, kwa kweli kanisa limesambaratika mwanangu, na wewe ndio uko ndo umeokoka, naomba nikupeleke kanisa la TAG kwa mchungaji Kibonji, ni rafiki yangu pale utalelewa. Ndio akanipeleka pale kanisa la TAG kwa Kibonji, nikawa nalelewa hapo. Kwa hiyo sasa kuanzia 2005 nikawepo hapo, tukaendelea kufanya huduma hapo. Nikakaa kuanzia 2005 hiyo mpaka 2009 naabudu hapo. Sasa ndipo nilikuwa nasali, tunafanya siezi, tunafanya vitu hivi, lakini nilikuwa sijajua ndani yangu bado kuna kitu gani. Lakini namshukuru mtu mmoja anaitwa Moses Kasigila, alikuwa ni mwalimu wetu wa siezi pale na kwaya. Kwa hiyo akawa ni mtu anayenisaidia sana, ananisaidia sana kunifundisha mambo ya kiroho kwamba hiki usifanye, fanya hivi. Akawa amenisaidia sana Musa Kasigila, Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu huyu. Baada ya hapo nikawa natamani kujifunza kupiga piano, kinanda kanisani. Na kanisani pale tumenunua vyombo, lakini na piano iko pale, lakini mpigaji hamna. Nikawa najiuliza sasa kwa nini sijifunze kupiga piano? Nashukuru Mungu, mchungaji yule nikawa namsumbua sana, mchungaji, mimi natamani nijifunze kinanda. Akaambia sasa hapa kijijini hakuna mtu miaka hiyo ambaye anajua hata kinanda hakuna, wala hamna hata mabiti, ni ngoma kanisani zinapigwa na vyombo tunavyo pale, lakini unatumia wapi? Hata umeme ulikuwa hamna, lakini nashukuru Mungu sasa hivi mambo yamebadilika. Basi mchungaji yule akaniambia basi kama hivyo, kwa kuwa unataka kujifunza kinanda, ngoja nitafute mtu. Kuna kijana anaitwa Paulo Mwazembe, yuko pale kwa mchungaji Lienge, anachunga kanisa la Deliverance pale Kimara, anaitwa Paulo. Akamuita yule kijana, akaja pale Paulo, akaja kutufundisha kupiga kinanda. Tulikuwa wapigaji wengi sana tulioingia kwenye darasa za kujifunza kinanda, lakini namshukuru Mungu nilifaulu peke yangu. Nikawa ndo sasa ndo mpigaji mkuu pale, nikawa nafundisha wenzangu kupiga kinanda. Lakini Paulo akanishauri kitu, akaniambia Gray, ukitaka muziki huu nimekupa ni introduction tu, lakini kuna vitu vingi unavyotakiwa kujifunza. Nikamwambia sawa, sasa nafanya? Akasema inabidi uje Dar es Salaam ili uje ujifunze vizuri kupiga kinanda. Nikamwambia sawa. Nikawa sasa namwambia mchungaji nataka niende Dar es Salaam nikajifunze kupiga kinanda vizuri. Akamwambia mwanangu, sasa hapa itakuwaje? Nikamwambia baba, kwa kuwa wengine wamejifunza kushikashika, basi naomba na mimi niende nikaongeze material zaidi ili nikifanikiwa nitarudi kuwaimarisha wenzangu hawa ili tufanye kitu kikubwa kinachoeleweka. Akaniambia sawa, haina shida. Sasa utaenda kwa nani? Nikamwambia naenda kwa Paulo. Nikampigia simu Paulo kwamba Paulo, mwezi fulani nitakuja. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 7 nilikuja hapa Dar es Salaam. Ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka 2000 na ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka 2009 ndo nilikuja hapa, ila tarehe sikumbuki. Akaniambia sasa Gray, unataka kuja Dar es Salaam? Mimi sasa hivi nimesafiri niko Kenya. Kwa hiyo ukisema uje Dar es Salaam akukupokea hayupo. Kwa hiyo nisubiri mpaka nitakapokuwa nimerudi ndipo nitakwambia uje ili ufikie kwangu. Nikaambia sawa. Sasa wakati nimemwambia Paulo na tumeshapanga hivyo kwamba atanitaarifu, nikaingia kwenye maombi. Kwa sababu mchungaji alishanijengea msingi wa kuomba, kwa hiyo nikawa nataka kumuuliza Mungu safari yangu itakuwaje ninakoenda. Je, kuna usalama au hakuna usalama ninakoenda? Nikaendelea kumuomba Mungu hilo jambo, Mungu akaniambia hauwezi ukaenda kwa sasa hivi. Nikamwambia kwa nini siwezi kaenda? Akasema mazingira sijakutengenezea. Ukienda ukutenda kupata shida.
Nikamwambia hapana. Kwa nikawa nashindana na ile sauti, namwambia mchungaji, mbona nataka niende lakini kuna Mungu ananiambia nisiende. Naota kwenye ndoto, mtu ananisemesha kwenye ndoto kwamba nisiende, taenda kupata shida. Sasa nifanyeje? Akaambia atakuwa ni roho wa Bwana na kusemesha. Kwa hiyo tulia. Lakini nina shauku kwamba haiwezekani. Kwa hiyo nikawa na mimi nina shauku, kwanza Dar es Salaam sijawahi fika. Kwa ni lazima nihakikishe nafika. Kwa hiyo nilikuwa na msukumo wa hali ya juu. Nikamwambia sasa nafanyeje? Ile sauti ikawa inaendelea, usiende, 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 usiende. Kumpigia Paulo hapokei simu, naye alisharudi lakini hapokei simu. Mambo yakawa mengi hapa katikati. Basi siku moja nikawa nimekaa kwenye maombi nikahuzunika, nililia sana, kwa nini nazuiliwa nisiende Dar es Salaam? Nililia sana. Nikampigia mjomba wangu mmoja, siwezi nikamtaja jina, ni kaka yake na mama, baba mmoja mama mmoja. Nikamwambia uncle, nataka nije huko Dar es Salaam. Alilonijibu jibu aliniambia kwamba kwa sasa hivi anasomesha watoto wake Ujerumani. Kwa hiyo nafasi ya mimi kwenda kukaa kwenye familia yake itakuwa ni ngumu. Wakati kidogo yeye anafanya airport hapo. Kwa hiyo nikawa nimejisikia vibaya kwamba sasa kama uncle amesema kwake kule hakuna nafasi, nifanyeje? Nikasema nitaenda. Nikaingia kwenye maombi tena, Mungu nataka kwenda Dar es Salaam. Akasema sasa hivi unaweza kwenda, nimekutengenezea mazingira. Nikajipanga safari, nikakoboa mchele wangu kilo 30 nilikuwa nimelima pale. Nikarudi nikaja Dar es, nikapanda treni nikaja Dar es Salaam. Basi safari ya kwanza Dar es Salaam ikaanza, ilikuwa ni mwaka 2009 hiyo sasa mwezi wa 7 nikaja Dar es Salaam. Nilivyofika hapa Dar es Salaam mali kwa kufikia ilikuwa ni shida, kwa sababu Paulo mawasiliano tayari yalikuwa yamesha kuwa ya shida, simpati hewani. Na tayari Mungu ameniruhusu kwamba sasa unaweza kwenda. Kwa hiyo ni sana kwamba unajua mtu mwenye shauku alafu akaruhusiwa, bwana ulikuwa umezuiliwa sasa nenda. Nilikuwa na shauku kubwa sana. Kwa hiyo nikasema mambo mengine yatajulikana mbele ya safari. Nikaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Kamwambia mchungaji naenda Dar es Salaam, akaniombea mchungaji Kibonji. Nikaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Nilipofika huku Dar es Salaam nikakumbuka nina dada yangu mmoja anaitwa Eliza Kambota. Alikuwa anakuja, mama yake yuko pale Mngeta pale, kwa hiyo yeye ametangulia muda mrefu Dar es Salaam huku. Kwa hiyo ana mazingira yeye anayejua tayari huko. Nikampigia simu nilipofika hapo Tanzania, nikamwambia dada, nimekuja niko hapa Dar es Salaam. Akaambia uko wapi kaka? Nikamwambia niko hapa Tazara ila sielewi naenda wapi. Ila mimi nimefika niko Dar es Salaam. Maana Paulo napiga simu yake haipatikani. Na nilishamtumia message kwamba nakuja huko na message ilifika. Nikamwambia dada niko hapa. Akaniambia kaka usiondoke, kaa hapo hapo nakuja. Yule dada Eliza akaja akanipokea pale, akaambia twende nyumbani. Kafika nyumbani kwake akaniambia kaka mimi nina chumba kimoja. Sasa hapa cha kufanya twende nikupeleke kwa dada, yeye ana chumba na sebule, kwa hiyo utakaa kule kwa dada. Nashukuru Mungu kanipeleka kwa dada yake akanipokea, anaitwa dada Vero, Mungu ambariki sana kwa kunihifadhi. Akaniweka pale nikakaa kama wiki moja kwa dada Vero pale. Eliza akaniambia sasa kaka, wewe umekuja kujifunza mziki hapa na ndicho kilichokuleta hapa. Sasa kulingana na mazingira jinsi yalivyo, twende nikupeleke kwa mchungaji wangu anaitwa Apostle. Nikamwambia sawa, nashukuru haina shida. Akanichukua dada Eliza akanileta kwa mchungaji. Baada ya kufikishwa kwa mchungaji pale walinipokea vizuri kwa kweli, Mungu ambariki sana yule mchungaji. Nikafika pale ana vyumba viwili tu. Nyumba yake amepiga tu msingi bado hajamaliza, na vyumba viwili na ana watoto wa kike. Sasa mimi nitakaa wapi pale kwa mchungaji? Nikamwambia sasa haina shida mchungaji, madam umenipokea nimefika hapa, mimi nitalala hapa nje. Nyie mtakapokuwa mmelala ndani mimi nitakuwa nalala hapa, kwa sababu kwanza sasa hivi mvua hamna, nitakuwa nakaa nje hapa kati nasoma ramani za mambo mengine. Basi yule mchungaji akamwambia haina shida. Mama alikuwa ameenda kazini. Mama alivyorudi kutoka kazini akafika, ni daktari pale Lugalo. Alifoka sana, alimpokea sana mzee, akamwambia umeniletea kibaka nyumbani. Mama alifoka sana, ikawa mzozo mkubwa, lakini mchungaji akasema wewe huwezi jua huyu mtu ni mtu gani uliyemleta hapa nyumbani, usimfukuze. Akaambia ondoa vibaka wako hapa, sitaki kumuona. Mama alifanya vurugu kubwa sana, lakini mchungaji alinihifadhi. Akaambia mwanangu, mimi ndo baba yako, ndo nimekwambia njoo ukae hapa. Kwa hiyo usiondoke kokote, hamna kurudi nyumbani kwenu wala nini, utabaki hapa. Nikamwambia sawa, lakini vita ilikuwa ni kubwa sana. Vita ilikuwa ni kubwa sana. Mama akanifukuza pale, nikaamua kuondoka. Mchungaji akaniondoa pale, akanipeleka kwa mdogo wake, alikuwa na duka. Kwa hiyo nikawa nalala kwenye duka la huyo mdogo wake.
Nimelala pale, mke wa huyo mdogo wake naye akachachamaa akasema, tukija kukuta duka asubuhi hamna kitu, vimeibiwa vitu vyote. Unamjua kijana huyo alikotoka? Muondoe hapa. Ikapigwa vita kubwa sana, nikafukuzwa kwenye lile duka lile, nikaondolewa. Mshirika wa huyo mchungaji anaitwa Lucky Busago ndakaniambia, mdogo wangu usipate shida, kwa kuwa wote wameamua kukutimua, njoo kwangu kae, tutakaa wote. Ndo kaka yule akanihifadhi pale. Kaa tukawa tunaenda kanisani, tunafanya huduma, tunarudi, nikajiunga kwenye kwaya, tunaimba kwaya, narudi pale, lakini maisha yangu yalikuwa ni magumu sana. Mchungaji siku moja tumeenda tuko ibadani, akaniambia, Samani Agrey, naomba omba kwa ajili ya matoleo. Dada, nilivyopewa mic ile nilisafiri nusu saa. Yaani nilihama, yani Mungu ashukuriwe tu, Roho wa Bwana alishuka, nilipanga maombi nusu saa, Mungu alianza kuachilia vitu vya ajabu kupitia yale maombi. Mchungaji baadaye akasema, jamani, huyu msimpe kuombea nini matoleo au kitu chochote, maana ana full power ndani, huyu ana vitu vingi sana ndani. Kwa hiyo yani ni kama anapumua sasa anapokuwa anafanya vitu hivyo. Kwa hiyo alianza kugundua huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Basi tukaendelea kukaa pale, kaniambia, hapana Agrey, kuna kitu nakigundua kwako, ila natamani tuwe karibu na wewe, rudi nyumbani kwangu. Mama akaleta vurugu kubwa, lakini akasema hakuna, rudi nyumbani kwangu. Nikarudi pale. Sasa nikamwambia ili nipate kibali kwa mama nifanyeje? Kwa sababu tayari nimeshakaa siku kadhaa na mama, kuna vitu nimevigundua. Nikawa na wahi saa 11, maji ilikuwa ni shida. Kwa hiyo nikawa naenda kuchoteleza maji umbali kama kilomita 2. Na ni ndoo alikuwa na ndoo 60 za maji. Kwa hiyo nikawa na wahi asubuhi, naenda kujaza ndoo za maji, nasombelea maji na kuja kujaza ndani. Mama anaamka nakuta ndoo za maji zimejaa nje. Nimesha deki ndani, nimesha pika chai, nimekoka jiko la mkaa, nimeweka chai ndani, nimeosha vyombo, kila kitu kiko pale. Mama kaanza kunielewa kwamba ni nani. Sasa ndipo akaanza, aha, mwanangu, kuna hili na hili. Ndipo nikaanza sasa kuwa mmoja wa familia ile, nikaanza kupokelewa vizuri. Mama akaenda kaninunulia suti pale Karume, akaninunulia suti. Ndipo sasa nikaanza kubadilisha kuanzia hapo sasa. Tukaendelea kukaa pale na mama vizuri. Baada ya hapo mzee akawa ameandaa mkutano wa Injili. Alivyoandaa mkutano wa Injili akaniambia, Agrey, omba mkutano huu kwa ajili ya kufungua mkutano. Dada, nilipiga maombi, nilisafiri, ninaomba kufungua mkutano, mapepo yakaanza kulipuka watu kwenye mkutano ule. Vilifanyika vitu vikubwa sana. Pastor akasema, Agrey, una kitu kikubwa, yani nashindwa kiasi kwamba sijui nikuweke sehemu gani. Basi yule mchungaji akaanza kunitengeneza. Baada ya kuomba ule mkutano akaja akahubiri, tukaanza kuombea watu, kuombea watu, vitu vikubwa vikafanyika. Wazo sasa la kwenda kujifunza piano likaanza kufutika. Kwa hiyo kuna huduma sasa nikaanza kufundishwa sasa, yule mzee Mungu anamtumia na anahubiri kweli kweli. Sasa nikakuta ile hamu ya kujifunza kinanda imepotea, nikawa natamani sasa na mimi nihubiri kama yule mzee. Kwa nikaacha kile kilichonileta daa, nikaanza kufuata kile ambacho mzee anakifanya, nikawa natamani sana niwe kama yeye. Maana nilifika mahali anaweza kahubiri akichukua koti tu akirushia hivi, watu yani wenye magonjwa kule watu wanafunguliwa. Nikasema kumbe kuna vitu kama hivi. Kwa tamaa ikaingia ndani kwangu, nikakuta nina shauku kubwa ya kufuatilia kile kitu. Akamwambia, mwanangu, inaweza. Sasa ili ujue kitu kinabidi uwe Bennett na mimi. Ninapofanya watu deliverance uwe karibu na mimi. Ninapofanya huduma wote uwe karibu na mimi. Basi nikaendelea kufanya huduma na wewe mchungaji, akati tumeombea mkutano siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya saba tumemaliza. Nikakuta na mimi nikiwekea mkono nikikemea pepo anatoka. Basi nikawa namshangilia sana kwamba ala, kumbe na mimi naweza nikamwombea mtu pepo akaondoka. Ikawa kwangu ni furaha kubwa sana kulingana na mazingira niliyotoka. Sasa wakati hiki kitu kinaendelea, wazazi wangu hawajui niko wapi, karibuni miaka mikadhaa imepita sasa. Nikaja nikapata mawasiliano ya baba, maana kipindi hicho hata simu ilikuwa ni shida, ndo Philips zimetoka. Nikapata taarifa kwamba baba amepata simu. Ikabidi sasa nilivyopata namba yake nikampigia baba simu, nikamwambia baba, sasa hivi mimi nimeokoka. Akaniambia kwa kuwa umepata taarifa, tumepata taarifa umeokoka, utafute baba yako na mama yako, hatukuhitaji kwenye familia. Basi nilivyompigia baba simu na kumwambia kwamba mimi nimeokoka sasa hivi, akaniambia kuokoka ndio nini? Nikamwambia kuokoka ni kumpokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Akaambia kwa hiyo umeona dini ambayo sisi tulikuwa tunasali sio kitu, umeamua kwenda kwa walokole? Nikamwambia ndio. Kwa nini? Nikamwambia historia yangu ni ngumu sana baba, nimepita kwenye mambo magumu, nimeamua tu kuokoka. Akaniambia usikanyage nyumbani, utafute baba yako na mama yako huko. Nikamwambia haina shida, kwa kuwa nimeokoka na niambia nitafute baba yangu na mama yangu, haina shida.
Sasa nikawa naangalia wenzangu tunaokuwa nao kwenye imani, tunafanya nao huduma, nikawa nabarikiwa nao sana. Kwa wala haikunipa shida. Nikamwambia haina shida. Nilikaa karibuni miaka 6 sijamtafuta tena wala sijakanyaga nyumbani. Baada ya muda kupita nikamwambia Mungu, sasa nataka pia nikaonane na wazazi wangu live. Akasema mazingira sijatengeneza. Ukienda kule utapata shida, vitu utakayokutana nayo hautaiweza. Nikakaa, baada ya muda akaniambia sasa unaweza kwenda nyumbani. Mtu yule ambaye alinitokea mwanzoni ndiye ambaye mara nyingi sana amekuwa nikiwa kuna kitu najiuliza anakuja ananipa majibu. Basi baada ya hapo, kwa kuwa tayari nimesha kuwa naendelea nafanya huduma na huyu mchungaji tuko pamoja naye, nikaenda nyumbani kwa wazazi wangu, nikaenda kuwasalimia, nikamwambia mimi ni kweli nimeokoka kama nilivyokuwa nimewaambia, kwa hiyo sipo tayari kwenye mambo yale ya zamani. Akaniambia baba yako amekasirika, amesema usikanyage hapa. Nikamwambia madam nimekuja hapa ni nyumbani kwetu, haina shida, mimi nimekuja kusalimia mama na ndugu zangu kwa kuwa wamenipokea, baba amekataa, haina shida. Nikamwambia baba, kwa kuwa umekataa, mimi nasafiri naondoka, narudi nilikotoka Dar es Salaam. Unaondokeje bila kuonana mimi? Nikamwambia kwa kuwa umesema unitaki, kwa kuwa nimeokoka, basi mimi narudi. Akaambia naomba nisubiri nakuja jioni. Jioni alivyokuja pale kaambia, oh, kwa nini ulitoroka ukuaga? Nikamwambia kulingana na mazingira na majira yale nisingeweza hata kukuaga mzee, alikuwa ni magumu sana kwangu. Akaniambia haina shida, sasa inakuwaje? Nikamwambia mzee, nimerudi, mimi ni mwanao, nimekuja kuwasalimia, lakini sasa hivi niko Dar es Salaam. Akaniambia haina shida. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Nikazama mfukoni, nikampa 50,000 mzee wangu na wadogo zangu nikawapa 10,000 10,000, kesi ikawa imeisha. Tukakumbatiana pale, tukasalimiana, wakanichinjia mbuzi nikala, maisha yakaendelea. Kwa wakawa wameikubali imani nilionayo na mpaka kesho wakawa wamekubali kwamba kumbe kuna wokovu kweli, na vitu ambavyo wameviona kwenye maisha yangu nilikotokea, mapito niliyoyapitia na kitu walichokiona kwangu, wakawa wameappreciate kabisa kwamba kweli Yesu yupo. Walikuwa wanishirikishi kitu kwenye familia, lakini sasa hivi hawezi wakafanya kitu wasiniambie. Lazima niulize, mchungaji, wewe unasemaje kwenye hili hapa, na mimi natoa comment yangu. Sasa baada ya hayo mambo kutokea, nikawa nimerudi Dar es Salaam, bado wazo lile la kujifunza piano likawa limesha kufa. Katika ule mkutano ambao tuliombea wale watu, mama mmoja alipona, alikuwa na ugonjwa akawa amepona, na alikuwa anasumbuliwa na mapepo na alikuwa na matatizo makubwa sana. Mungu akawa amemfungua. Akasema, kijana, uliniwekea mkono siku ile nikawa nimepata uponyaji. Kwa hiyo sasa hivi una kazi wewe? Nikamwambia mimi sina kazi. Akaniambia haina shida, njoo Kinondoni. Nikaenda Kinondoni, yule mama akanipeleka kwenye kampuni moja, alikuwa kumbe anafanya kazi kwenye kampuni ya Care Sanitation and Supplies, inahusika na mambo ya usafi. Ndio nikapelekwa huko, nikawa nafanya kazi huko, huku naendelea na masuala ya huduma. Ilipofikia mwaka 2012 nikawa naendelea nafanya huduma hizi, tunahubiri, naimba kwenye kwaya, lakini ndani yangu nikawa najisikia kuimba. Nikajisikia kuimba, nikawa natamani kuimba, lakini sasa nafanyeje ili niweze kuimba na mimi? Kwa sababu kipindi hicho kina Boni Mwaitege, kina nani ndo yani wanafanya vizuri, akina Bahati Bukuku, mambo makubwa yanafanyika nje. Nikawa natamani siku moja na mimi niimbe. Nikamwambia nafanyeje? Mchungaji ananiambia Gray, lakini we ni mhubiri, we ni mwinjilisti, unataka uchanganye na kuimba, utaweza kubeba huduma zote mbili? Nikamwambia baba, nasikia mzigo wa kufanya kitu cha namna hii, nijifunze huduma. Akasema haina shida. Ndipo nikaandika nyimbo inasema usifiwe Bwana. Nikapelekwa studio na rafiki yangu, nikairekodi ile nyimbo, nikawa naimba imba tu hapo kanisani, nikaimba imba pale. Lakini sikulizishwa viwango vya ile nyimbo ilivyotengenezwa na pia nilivyoimba kile kipindi, nikaona nikaachana nayo. Nikakaa, ilipofika mwaka 2015 ndipo sasa nikapata mafunuo mapya. Niliota ndoto. Kuna watu wanaimba ile nyimbo, walikuwa wanaimba nyimbo inasema usikate tamaa, usikate tamaa. Nikakalili kipengele cha usikate tamaa tu, nikaandika nyimbo inayosema ni kweli majaribu yanaumiza moyo. Basi nilivyoitoa hiyo nyimbo nikawa naimba pale kanisani, ikafanya vizuri sana. Nikawa naimba, mimi nilikuwa naimba tu kwa ajili ya kuimba kanisani, yani kama kuimba kanisani nilikuwa sina mpango kwamba eti naimba labda kwamba natamani ujumbe uende kwa watu wengine, hicho kitu mimi kilikuwa hakipo. Kwa nikawa naendelea mimi nimeimba ili niwe naimba tu pale kanisani. Lakini mchungaji kasema hapana, mbona kitu unachofanya Green umenishangaza kidogo, umefanya kitu kikubwa sana, hii nyimbo ni kubwa sana, unajua ni nzuri. Nikamwambia kweli pastor, akanitia sana moyo. Basi nikawa naendelea, nikamwambia basi niombee baba ili niendelee kuandika nyimbo zingine. Akasema utaandika nyimbo zingine zaidi ya hii. Nikamwambia nashukuru sana baba. Ilikuwa ni mwaka 2015 hiyo. Ilipofika mwaka 2016 kulikuja ukatokea changamoto pale kanisani nilipokuwa nasali, kuna vitu pale vilitokea pale. Nikamwambia mchungaji, kwa staili hii na hii na hii na hii mimi siwezi nikabaki kwenye kanisa lako. Akaniambia ondoka, usifikiri huko wewe tu. Nikamwambia sawa, ninaondoka. Nikahama, nikaenda kanisa la Na niliondoka kwa baraka zake yeye mwenyewe kulingana na kitu ambacho kilitokea. Nikawa nimeenda kumuuliza kwamba baba, kuna kitu nimesikia hiki na hiki kikoje? Ndipo pastor alikuja kainuka kafoka sana na akaniambia ondoka. Nikahama kanisani kwake nikaenda Pentecost Church iko pale Tabata Bima kwa Askofu Bishop. Kwa hiyo nilivyofika pale nikakuta sasa pale ndo kuna vyombo vyote, sasa kuna vinanda, kuna kila kitu. Nikasema hapa basi inabidi sasa ile huduma nilikuwa nimeacha inabidi nianze. Kwa ndo nikaanza kujifunza pia kupiga kinanda pale. Nikaanza kujifunza vitu vingi kutoka pale. Kwa nashukuru huduma yangu ya kupiga mziki ikaendelea kuanzia hapo, nikajifunza zaidi kupiga kinanda, nikutana na walimu pale wazuri wakanifundisha. Kwa ninapiga kinanda pale, nafundisha nyimbo za praise and worship pale kanisani kwetu, ninaandika mwenyewe nyimbo za praise and worship, nafundisha pale. Ilipofika mwaka 2017 nikapata mafunuo mengine, nikaandika nyimbo inayosema Yesu sio Mungu. Kwa nikamshukuru Mungu alinipa yale mafunuo, nikaandika nyimbo inayosema Yesu sio Muongo. Ikafanya vizuri sana ile nyimbo, nilikuwa naimba tu pale kanisani. Kuna mtu akaniambia hapana Agrey, shoot hii nyimbo. Hii nyimbo ni nzuri sana. Nikasema sasa nafanyaje, nina nyimbo mbili tu, sasa inakuwaje? Akasema Agrey, andika nyimbo zingine ili uwe na nyimbo hata 6 7 utoe albamu. Kweli Mungu alinijalia nikapata ufunuo, nikaandika nyimbo kama 6. Kwa hiyo nikawa nimetoa albamu yangu ya kwanza mwaka 2018 inayoitwa Usikate Tamaa, ambayo ndio nyimbo hii ambayo nilikuwa naimba hapa, inasema ni kweli majaribu yanaumizwa moyo. Kwa albamu yangu ya kwanza nimetoa 2018 inaitwa Usikate Tamaa. Baada ya hapo nikashoot hizo nyimbo mbili ya Usikate Tamaa pamoja na hiyo Yesu Sio Mwongo, nikaziweka YouTube. Kwa nikawa nimeendelea na huduma mpaka leo hii, namshukuru Mungu. Kwa hiyo ninaimba, pia ninahubiri, ninafundisha nyimbo za kusifu na kuabudu, sio za watu, anaandika mwenyewe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya vipawa alivyoweka ndani yangu. Ninahubiri, ninapiga kinanda, ninaimba, ninafundisha pia praise and worship team. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu haya.
Mtazamaji, ninaamini ya kwamba simulizi hii nzuri ya kusisimua ambayo inamdhihirisha Mungu wazi kupitia Yesu Kristo imekubariki sana sana, kwa sababu mtumishi wa Mungu amejitahidi kusimulia matukio ya miaka mingi, lakini hatimaye wakati huu anazungumza kitu ambacho Mungu ameshakidhihirisha kwenye maisha yake na anakiishi, kwa sababu namna ambavyo Mungu amempitisha, manake ni kwamba alikuwa na mpango mzuri sana na maisha yake, na hatimaye leo tunapata kusikiliza haya. Inawezekana hata wewe kuna mahali ambapo uko kwenye safari ya mapito, uko kwenye safari ya changamoto nyingi zenye maumivu ambazo kiukweli kwa akili ya kawaida pengine unahisi huwezi kwenda, lakini kupitia simulizi hii nina hakika itakuwa imekusaidia kuvuka mahali, imekusaidia kwenda. Zaidi ya yote pia imekusaidia kujua kwamba Mungu bado yupo na anaishi na anaweza kufanya vitu vikubwa na akabadilisha mtazamo wa maisha yako, hususan pale ambapo Mungu mwenyewe amepakusudia. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya kipekee kwa wakati huu na maswali kadhaa ambayo kiukweli inawezekana kwa niaba ya kwako wewe, labda unajiuliza kwenye ufahamu wako ya kwamba labda mahala hapa mahala pale, ilikuwaje kuwaje, alivukaje, na Mungu alimdhihirisha vipi ya kwamba yuko pamoja na yeye. Inawezekana kuna baadhi ya maswali. Sasa hayo maswali wakati utapata kuyapata majibu yake kutoka kwake mtumishi mwenyewe wa Mungu ambaye kiukweli amekuwa na safari nzuri sana kutoka katika hali ya kumtumikia Mungu, kutoka katika hali ya kuokoka, hatimaye akaingia kwenye swala la kutaka kufahamu masuala mziki, lakini hatimaye Mungu akawa na nafasi nyingine. Mtazamaji wa Ebeneza TV ndani ya Tusemezane, kama ambavyo sasa umefahamu historia ya mtumishi wa Mungu, na nimekuambia sasa ni wakati wetu wa kufahamu yale maswali ambayo unajiuliza wewe kwenye ufahamu wako sasa hivi. Basi nafasi ya kipekee mimi niweze kuwa na hayo majibu ya maswali yako kwa niaba yako wewe kutoka kwake mtumishi wa Mungu Agrey Hamis Lwesya. Sasa huu muda nifahamu kuhusiana na safari ile ambayo ulifika kule kijiji cha Mgeta. Na kuna mahali ambapo unasema ulipitia changamoto ya maumivu sana ya tumbo, na hatimaye sasa ile sauti ambayo ulikuwa unaisikia kule ulipokuwa nyumbani ikaanza kuzungumza na wewe, na ukasema kulikuwa na safari pia ambayo ulikuwa nayo ukaanza kumfuata ukiwa kwenye njozi. Sasa wakati huo bado ulikuwa na maumivu yale ya tumbo au yalikata? Ilikuwaje katika eneo hilo?
Kitu ambacho cha kushangaza ambacho kilikuja kunistajabisha kidogo, wakati nimeumwa yale maumivu na yule mtu alipokuwa ameniwekea mkono katika ulimwengu wa roho ule, akawa ananena kwa lugha na mimi naomba, nilivyoanza kunena kwa lugha, yani ninavyokuja kushituka katika ulimwengu wa nyama huu, kaka nakuta amenishikilia pale, siumwi kitu kingine chochote, yani kila kitu kiliishia pale pale. Kwa hiyo yani niliamka pale najishangaa sina maumivu ya kitu kingine chochote.
Yaani manake ni kwamba unataka kutudhihirishia kwamba kule kwa mganga ulikoenda kule, ulivyorudi ulisema ulipona. Ulivyorudi nyumbani ukaisikia sauti na kuambia usipoondoka hapa manake ni kwamba utakufa, hautaishi. Tunajifunza kwamba sasa sio mganga tena aliyeachilia uponyaji, manake ni Mungu mwenyewe, na ndio maana ukaisikia sauti yake katika mahangaiko yako, si ndio? Manake nilikuwa natamani pia mtazamaji afahamu, asije akasema mbona alienda kwa mganga na akapona. Alienda kwa mganga, lakini aliyeachilia uponyaji pale sio mganga. Aliyeachilia uponyaji pale ni Mungu mwenyewe, na ndio maana aliporudi nyumbani akapewa taarifa kwamba ukiendelea kuishi hapa utakufa. Ehe, tuendelee.
Ndio. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba aliniponya kwa staili hiyo, kwamba unajua Mungu Bwana anasema anaujua mwisho tangu nini? Mwanzo. Kwa hiyo Mungu alishajua kwamba huku mbele nitakuwa nani. Na ndio maana hata aliponikutanisha na mchungaji cha kwanza akasema aliona vita iliyopo kwamba adui anatamani kunimaliza, maana mtu alishanipa tayari kwamba utakufa. Kwa sasa nimetoka kwenye ule mji nimekuja kwenye mji mwingine, kwa hiyo adui alikuwa bado ananifuatilia. Kwa hiyo Mungu akawa amenisaidia kupitia yale maombi ambayo tuliomba mpaka nikawa niko salama.
Okay. Lakini pia sasa tufahamu nini ambacho kilikusukuma zaidi pale ambapo mama mchungaji alikuwa hakutaki pale nyumbani na ulienda ukarudi, lakini bado ngoma ikawa ni mbichi. Ile plani ile ambayo ukasema sasa nitafute plani B ya kumshawishi mama mchungaji ya kukubali na kukupenda. Plani hii ilitoka wapi na ilikuwaje? Manake unajua kibinadamu tu inakuwa sio kawaida, mtu akishaingia kwenye maumivu amenyanyasika, amefukuzwa wazi, si ndio? Kibinadamu akili mara nyingi huwa inapotea, unashikilia tu kwamba mimi ni mtu wa kukataliwa, mimi ni mtu ambaye naonekana kama sifai. Nini ambacho kilikusukuma mpaka ukapata plani B ambayo ikakuwezesha wewe mama mchungaji kukukubali? Manake tunajifunza kwako leo.
Amen, nashukuru. Plani iliyonisaidia sana ni mazingira ambayo baba yangu amenilea. Baba yangu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi ya pale Mwembe, alikuwa anafundisha. Mzee wangu alikuwa ni katili sana. Kwa hiyo tumelelewa maisha ya kijeshi jeshi. Kwa hiyo yani maisha tuliyoishi pale yalikuwa sio ya kuchezea, yalikuwa ni maisha ya kikatili. Kwa sasa unajua mtu ambaye anaishi kwenye maisha mazingira magumu ya kikoloni na kikatili, huyu mtu anakuwa na akili ya hali ya juu sana. Moja, kwamba kwa sababu mazingira yale na maisha muda wote anakuwa tension. Baba akija hapa nini kitatokea? Nifanye nini? Baba alisema nini? Kwa ile kimbizana kimbizana kwenye maisha ilikuwa inanifanya niwe na akili ya ziada kupambanua haraka mazingira, kwamba udhaifu au shida ya eneo hili ambalo kwangu lina changamoto, udhaifu wake ni nini? Kwa hiyo nilikuwa naangalia udhaifu au shida, changamoto ambayo iko kwenye yale maeneo. Kwa hiyo nilitumia changamoto ya pale nyumbani kutengeneza kibali cha kukubalika.
Wow. Najua mtazamaji kuna kitu unajifunza hapa. Je, ungekuwa ni wewe ungepata plani B ya kukuwezesha kupata kibali mbele labda ya mtesi ambaye hakuelewi, hakukubali, yani hajui nini ambacho wewe unaweza ukafanya yeye akakuelewa katika mazingira hayo ambayo uko nayo. Leo tunajifunza, inawezekana kuna mahali ulipitia, kumbe pale palikuwa na mpenyo wako. Sasa kwa sababu tayari umekutana na vitu vigumu, hatimaye akili yako ikasema hapa sikubaliki, ndio basi tena.
Kapoteza muujiza wako. Lakini pia mtumishi wa Mungu, nafikiri ni wakati wa kusema na mtazamaji, katikati ya mengi ambayo umepitia, kuna kitu kikubwa ambacho wakati huu ni lazima ajifunze kutoka kwako, hususan kwenye masuala ya wokovu. Na ninajua Mungu alikuwa hajidhihirishi kwako bure bure, manake kuna namna ambayo ulikuwa unaishi. Manake kuna wengine walikutana na Mungu kwenye maisha yao, wakakutana miujiza, lakini baadaye ile nafasi ya kuendelea kutembea na Mungu ikafa. Nini siri ya wewe kuendelea kuishi katika maisha ya kuendelea kumuona Mungu katikati ya maisha yako mpaka leo?
Nina mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza ambalo linanisaidia sana, kwanza moja ni aina ya marafiki ambao nimekuwa nao. Nimekuwa na marafiki ambao sifanyagi urafiki na mtu ambaye hana kitu ambacho kinaweza kunisaidia kiroho pamoja na kimwili. Ni jambo la kwanza. Nina marafiki ambao wana vitu ambavyo naona vinaweza vikanisaidia kutimiza ndoto nilizo nazo, kwa sababu kuna ndoto ninazo, kuna maono ninayo, kuna mahali natamani nifike katika huduma yangu. Kwa hiyo nina marafiki, ninajitahidi kutafuta marafiki ambao naona wamebeba kitu ambacho kitanisaidia kutimiza ndoto nilizo nazo. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, napenda sana kuomba. Kuomba kwa sababu mtu wa kwanza au mchungaji wa kwanza aliyeniongoza sala ya toba alinipigisha masaa 48 ambao ni siku mbili. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinanisaidia sana, napenda kuomba kuliko kitu kingine chochote kile. Ninaomba kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo ninaomba, pia ninasoma sana neno la Mungu, ninasoma sana vitabu vya watumishi wa Mungu. Napenda kufuatilia vitu ambavyo naona vina faida kwangu, sio hasara. Kwa hiyo ndiyo ambavyo vinanifanya mpaka leo niwepo katika wokovu na ninaendelea kumtumikia Mungu katika huduma ya uimbaji na kuhubiri na vitu vingine vyote. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Nina marafiki ambao wamekuwa wakinisaidia sana, ikiwepo Lusekelo Samueli, ni mtumishi ambaye kwa kweli ni rafiki yangu wa karibu sana. Amekuwa akinisaidia mambo mengi ya kiroho na kimwili. Kwenye uimbaji pia amekuwa ni mshauri wangu mkubwa sana, kwa sababu ni watu ambao wametangulia muda mrefu kwenye injili, kwenye uimbaji, wanahubiri. Kwa amekuwa ananisaidia vitu vikubwa, akiwepo baba yangu Bishop Flaston Ndabila, amekuwa ananisapoti kunisaidia kwamba mwanangu, hapa nenda hivi, nenda hivi. Kwa hiyo ndiye ambao amefanya mpaka leo niwepo hivi nilivyo. Wasingekuwa ni hao watumishi wa Bwana kuniombea, kunilea, kunifundisha, nisingekuwa hivi nilivyo. Pia kuna kujitoa wewe mwenyewe. Usisubiri mpaka upangiwe maombi kwamba Bwana omba. Ukiwa una ndoto, ndoto zina gharama. Ndio maana Biblia inasema hakuna mtu anaweza kajenga mnara bila kukaa chini na kupiga nini? Gharama zake, kupiga mahesabu. Kwa hiyo kama una ndoto yoyote ile, hakuna mtu asiye na ndoto, labda aliyekufa tu. Lakini mtu aliye hai lazima uwe na ndoto. Na ili ndoto yako itimie lazima ulipe gharama. Kuna gharama ya maombi, kuna gharama ya muda, kuna gharama ya kusoma, kuna gharama za vitu vingi. Kwa hiyo ni lazima ulipe gharama, ujisacrifice maisha yako. Kuna vitu lazima ujinyime. Paulo anasema mambo yaliyokuwa faida kwangu na alihesabu kama mavi. Alikubali kupata hasara kwa mambo ya faida. Kuna kitu unaweza ukakiona kwako kinakuletea faida sana, unafanya yani katika ulimwengu wa nyama unapata faida na watu wana appreciate kwamba unachokifanya kwa kweli kimekuletea mafanikio, lakini kiroho kinakuingizia hasara. Sasa ina faida gani ukapata ulimwengu wote huu wa dunia ukafaidika, ukawa na jina kubwa, ukatambulikana, alafu baadaye ukaenda jehanamu ya moto? Hakuna faida. Kwa hiyo hata kama unafanya kitu ambacho unaona kinakuingizia faida kubwa, angalia, je, katika ulimwengu wa roho au kwa Mungu kinakuingizia faida? Katika dunia utapata faida, utaheshimika, utakuwa tajiri mzuri, utakuwa na mambo makubwa sana. Lakini je, kwa Mungu hayo mambo yanakuingizia faida? Ukiona hapa yanakuingizia faida, kwa Mungu yanakuingizia hasara, achana nayo. Kubali mambo ambayo hapa duniani yanakuingizia hasara, lakini kwa Mungu yanakuingizia faida. Hata kama utachelewa kubarikia, ujapoitwa mjinga utapotea katika njia ile, utafanikiwa. Mungu akubariki sana.
Mimi kwangu nimepata darasa kubwa sana siku ya leo, na nina hakika wakati mwingine tena tutakapokutana mtumishi wa Mungu ni viwango vingine kabisa. Lakini kuna namna nyingine ambayo natamani kuifahamu kutoka kwako mtumishi wa Mungu, hususan katika kuhusisha masuala ya mafanikio kwenye maisha ya kawaida, lakini pia na mafanikio kwenye maisha ya kiroho. Tunatamani kufahamu katika eneo hili namna ambavyo Mungu amekusaidia. Unajua, katika nafasi ya kumtumikia Mungu tunasema sio bure. Ukimtumikia Mungu, Waswahili wanasema na change inarudi. Kuna faida alafu na change inarudi.
Sasa kwenye hili lazima na sisi tuweze kusikia na kutazama kutoka kwako namna ambavyo kiukweli katika safari ya kutembea na Mungu mpaka leo tangu ukiwa mtoto, manake sio bure, kuna namna ambavyo Mungu amefanya. Tushuhudie leo.
Amen. Nashukuru sana. Kitu cha kwanza mimi change ninazosema, change inayobaki dada Vika ameongea hapa, mimi nasema kwanza ni uzima. Kwanza namshukuru Mungu kunipa uzima tu, kwanza kwangu ni change. Alafu pia kunifanya mpaka leo hii, kwa sababu ni vijana wengi ambao dada Viki tumekuwa nao, tumeokoka nao, nakumbuka tulikuwa timu kubwa. Lakini wengine wamerudi nyuma, wamemwacha Yesu. Mimi ni nani mpaka leo hii niwepo kwenye imani? Hiyo kwangu ni change kubwa sana kwangu. Ninamshukuru. Si kwamba mimi nimetenda mema sana kuliko wengine, ni huruma zake Bwana ya kwamba hatuangamii. Kwa ni Mungu tu amenihurumia. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwamba nimeajiriwa, nafanya kazi. Kwa hiyo ninafanya kazi zangu, si kwamba tu nahubiri tu sifanyi kazi. Nimeajiriwa, nafanya kazi. Kwa hiyo niko na kazi ninafanya, lakini pia ninafanya kazi zangu binafsi, nimeajiriwa na pia tunahubiri Injili. Kwa hiyo dada, sijakaa bure tu. Ninahangaika na chakalika, nafanya biashara zangu ndogo ndogo, nimeajiriwa, nafanya kazi, lakini pia na Injili ndo kama hivyo ninavyoona.
Unamuona Mungu.
Namuona Mungu ananisaidia, tunapendeza, si bure, ni gharama imetumika. Kwa hiyo hakuna gharama inayokuja bure bure, maana yake kuna kitu kimefanyika, alafu ndo leo tunakuwa hivi tulivyo. Nashukuru sana.
Amen. Lakini pia katika namna ya utumishi na maisha ambayo tuko nayo sasa hivi, wengi wamekuwa na mitazamo. Mitazamo ipo, si unajua katika kazi ya Mungu kuna changamoto nyingi, kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Kuna namna ambayo sasa imekuwa ni kama kulazimisha upate faida katikati ya malengo yako ambayo unamtumikia Mungu. Wewe hili unalitazama vipi?
Ya, unajua baraka za Mungu hazina majuto. Na Mungu anafanya kila kitu kwa wakati wake. Usilazimishe vitu kufanya. Kaa kwenye mstari wa Mungu. Biblia inasema Ibrahim aliketi kwenye mlango wa hema yake, akaona wageni watatu wanafanyeje? Wanamwendea, akasema karibu bwana wangu. Hakusema karibu bwana zangu. Aliona watu watatu lakini akasema hapana. Akasema karibu bwana wangu. Kuna kitu cha kujifunza pale. Aliketi kwenye line ambayo anajua kabisa hapa nitamngoja Bwana mpaka nitokee. Acha kuchanganya vitu vingine na mambo ya Mungu. Baraka za Mungu hazichanganywi na kitu chochote kile. Wewe kaa kwenye mstari wa Mungu, mtumikie Mungu katika uaminifu. Hata kama utapita kwenye majaribu makubwa kiasi gani, kaa kwenye laini ya Mungu, usitoke kwenye laini ya Mungu. Kuna vitu vinakuja vizuri kwenye maisha yako. Usichanganye vitu. Hata kama mateso ni makali, kaa kwenye mstari wa Mungu, utatokewa, zamu yako inakuja. Barikiwe sana.
Amen. Pale awali ulizungumza kuhusiana na kuja Dar es Salaam kwa kazi moja ya kujifunza mambo ya vinanda. Sasa na ukasema ukijifunza kinanda utarudi Mgeta. Sasa kule Mgeta tunarudi ama ndio tena maisha yameshakolea mjini?
Nashukuru sana dada Viki. Ya jambo la kwanza, huwa napenda sana kusifanyagi kitu pia bila kumshirikisha mchungaji aliyeendelea Askofu Kibonji. Kwa hiyo huwa nawasiliana naye mara kwa mara, na mara kadhaa nimekuwa naenda kufundisha kule. Kwa hiyo ninaenda kule, naenda kufundisha, nikisha chukua likizo yangu, lazima niende pale hata wiki moja wiki mbili. Jamani nimekuja hapa. Kwa wapo watu ambao tayari pale wanapiga mziki. Kwa hiyo mimi naangalia tu au wamepungukiwa ni kitu fulani, nawaambia haya hicho hakipigwi hivyo, hiki kinapigwa hivi, na wablash pale. Nitakaa kwa muda wa wiki mbili, mwenye swali lolote kuhusu mziki ataniuliza, mwenye swali lolote kuhusu kuimba ataniuliza, nitamsaidia nitakachoweza kumsaidia nilichonacho. Nikimaliza hapo, jamani kuna lolote? Hamna, naambia haya tutaonana tena awamu nyingine, ninarudi tena Dar es Salaam.
Wow.
Yes. Yeah.
Haya, kuna swali jingine nafikiri tutakuwa tunakamilisha kwa wakati huu. Kuna swali jingine hapa ni kuhusiana na sasa na swala zima la utumishi katika uimbaji. Unamtumikia Mungu. Pale awali ulisema kwamba ulizindua album. Na kama ambavyo kila mmoja anakuwa na mitazamo yake katika kumtumikia Mungu, hususan kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Na mpaka sasa mtazamo wako na unaamini huo utakufikisha mahali. Unajua kila mmoja kama nilivyokuambia ana mtazamo wake katika kumtumikia Mungu na mawazo yake chanya ya kufika mahali katika kumtumikia Mungu. Wewe mipango yako thabiti ambayo Unataka kuifanya au tayari iko kwenye mchakato katika kukamilisha ile kazi ambayo Bwana ameiwekeza ndani yako?
Amina. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Nina mikakati mingi tu kwa ajili ya kazi, kwa sababu sijamaliza kushuti video. Sijamaliza kushuti video, nimeshuti kama nyimbo mbili na niko naandaa albamu ya pili, imeshakamilika kabisa. Tutakuwa tunaizindua mwezi wa 8 tarehe 28 mwaka huu kabisa. Tutakuwa na uzinduzi wa albamu mpya ya audio. Yes, kwa sababu tayari tulishaandaa kila kitu, inakwenda kwa jina la Yesu. Inaitwa Jina la Yesu. Albamu niliyotoa 2018 inaitwa Usikate Tamaa, lakini albamu ambayo tutakuwa tunaizindua mwezi wa 8 tarehe 28 mwaka huu inaitwa Jina la Yesu. Kwa hiyo ninataka nikamilishe, kwa sababu sijamaliza kushuti video, kwa sababu sina support yoyote. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe ninafanya, sina wafadhili. Kwa hiyo ninafanya mimi mwenyewe, kwa sababu ni vitu ni vingi, unafanya hiki unafanya hiki. Kwa hiyo bado sijamaliza kushuti kwa sababu niko mimi mwenyewe. Kwa hiyo nina mambo mengi ninafanya. Kwa hiyo ninapopata nafasi nasukuma kidogo, nafanya na hili, nafanya na hili, mambo yote yaweze kwenda, mambo ya maisha yaende, mambo ya Mungu yaende, kwa kila kitu kinaenda kwa mfumo. Kwa hiyo ndivyo ninavyomtumikia Mungu. Niko kwenye mchakato wa kuzindua albamu ya pili ya audio ili nipate nguvu ya kumalizia hii albamu kushuti video. Barikiwe sana.
Amen. Unaamini nini katika masuala mazima ya kumtumikia Mungu? Unaamini nini? Ndani yako unaamini nini?
Mimi ninachoamini ndani yangu kwamba naamini kwamba ukikaa vizuri na Mungu anakuonekania katika maisha yako. Lakini ukiwa msanii kwa Mungu hautaona mafanikio. Kwa mimi ninaamini kufanikiwa katika Kristo, sio katika vitu vingine nje ya Kristo. Kwa hiyo ninaamini mambo ya Mungu yana upinzani. Hayafanikiwi tu chapchapu hivi. Kuna vita, kuna changamoto tunazokutana nazo humo kwenye huduma za uimbaji. Kuna vitu vingi tunakutana navyo huko, lakini tumesimama na Mungu, hatujakubali kumwacha Yesu kwa sababu ya kutaka mafanikio ya haraka. Tumesimama, tumefuatwa kwamba Bwana unataka kufanikiwa haraka, fanya hivi. Lakini tumesema hii njia hii imesongwa, tutapambana mpaka kieleweke. Kwa hiyo mimi ninaamini kufanikiwa kila kitu, kwamba kwa Yesu yote yanawezekana, lakini kwa shetani hayawezekani. Ndio maana tumebaki na Yesu na mpaka leo tunaamini kwamba anaweza. Na yeye alisema ukimtumikia kwa uaminifu mara 100 hapa unabarikiwa na baadaye uzima wa milele. Kwa hiyo siko tayari kuona sibarikiwi na Kristo hapa, nitang'ang'ana naye katika mstari ulionyooka ili nibarikiwe hapa hapa duniani na kisha baadaye huko mbinguni.
Amen. Amen. Sasa ni nafasi yako nikupe mtazamaji kwa wakati huu ana shauku ya namna ambavyo unatamani huduma yako imfikie vizuri sana. Kwa namna mbalimbali. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii ya kutosha. Namna ambavyo huko tukiingia huko tunakutana na wewe mtumishi wa Mungu, tunaendelea kujifunza vitu vingi ambavyo huwa unaachilia huko. Ulimwengu umekuwa kama kijiji, mtu wa Mungu. Karibu sana.
Asante. Yes. Kwa ni kweli nina mitandao kadhaa ambayo ninaitumia na unaweza ukaingia huko ukaona vitu vingi. Kwenye Facebook ninatumia jina la Agrey Lwesha. Facebook napatikana kwa jina la Agrey Lwesha. Lakini kwenye Instagram napatikana kwa jina la Lwesha Agrey. Yaani usiache space pale, unganisha kabisa Lwesha Agrey. Utanipata Instagram. Lakini ukienda YouTube andika Agrey Lwesha Official. Agrey Lwesha Official. Huko utaona kazi zangu, utaona kuna nyimbo huko nimeweka za kutosha, kuna video zipo huko nilizofanikiwa kushuti zipo huko. Kwa hiyo ingia kule, chukua video, angalia nyumbani, download nyimbo za audio, weka kwenye flash, sikiliza na kusikiliza, angalia vitu ambavyo Mungu amenipa kwenye hizo nyimbo, naamini kuna vitu utapata. Lakini pia napatikana pia kwa namba za simu hizi zifuatazo. Unaweza ukanipigia kwa namba 0656 0656 308 750. 0656 308 750. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp ninayoitumia WhatsApp. Lakini kwenye Airtel ninapatikana kwa 0786 68 20 35. 0786 68 20 35. Nipigie namba hizo, utanipata mimi mwenyewe, tutaongea mambo mengi, tutabadilishana mawazo mengi. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Shukrani kwako mtazamaji wa Ebenezer TV na asante kwa kufuatilia mtiririko mzima wa kipindi chetu cha Tusemezane siku ya leo katika mandhari nzuri sana ya hapa Piccolo Beach Hotel, na ninaamini ya kwamba umebarikiwa. Sasa nikwambie mahala hapa panakufaa sana wewe kwa ajili ya kuweza kuwa na shughuli mbalimbali. Inawezekana wewe una shughuli zako za semina, una shughuli zako za mikutano, lakini pia pengine una shughuli zako za kitchen party, send off party pamoja na harusi. Mahala hapa panakufaa sana. Na kumbi nzuri sana zenye mandhari ya kuvutia kutoka hapa Piccolo Beach Hotel kwa ajili ya kukupa wewe nafasi ya kufurahia shughuli yako. Lakini pengine una mikutano kadhaa, pengine una semina zako za kutosha. Mahala hapa Piccolo Beach Hotel patakuwa panakufaa sana, pana utulivu wa hali ya juu. Labda unatamani kupumzika wewe pamoja na familia yako, hapa pia panakufaa sana sana kwa ajili ya kufurahia weekend pamoja na familia ya kwako. Watoto wana sehemu yao ya kufurahia, lakini pia kuna sehemu ya kuogelea, swimming pool, na shughuli mbalimbali ambazo unatamani kuzifanya kufurahia tu siku yako na mengine mengi. Wefika tu hapa Piccolo Beach Hotel kwa ajili ya kufurahia maisha. Unajua moja ya vitu vizuri vya kufurahia maisha ni kwenda mahala pazuri panapokuvutia, penye utulivu, pasipokuwa na kelele za aina yoyote, penye ustaarabu. Ni mahala hapa ambapo panaitwa Piccolo Beach Hotel. Kwa hiyo mambo mbalimbali mazuri yanapatikana hapa. Hivyo nakusihi wewe na watu wako wa karibu, basi mje hapa mtembelee Piccolo Beach Hotel kwa ajili ya kufahamu mengi na kujifunza mengi na kufurahia pia mazingira, maeneo ya vinywaji, vyakula mbalimbali vizuri vyenye ladha nzuri za kuvutia, basi utapata hapa kutoka Piccolo Beach Hotel. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka Ebenezer TV. Jina langu ni Victoria Siaona.
Unaangalia Ebenezer TV.